Pia nini mifugo yao hupotea.
Naam, na sasa tuzamie hili ambapo kamati ya maridhiano ya wabunge wanaowakilisha pande za Kenya Kwanza na Azimio la Umoja wa Kenya imetia sahihi makubaliano ya mazungumzo yanayoeleza muktadha, kanuni na masharti ya mazungumzo. Katika kanuni hizo, makubaliano ya pamoja ya kamati hayataruhusiwa kufanyiwa mabadiliko yoyote bungeni. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel To, swala la kuwa na mazungumzo hayo nje au ndani ya bunge limeendelea kuwa kizingiti cha mazungumzo, wabunge hao wakilazimika kuahirisha mazungumzo Alhamisi.
Kwa siku ya pili mfululizo, kamati ya mazungumzo ya maridhiano ilikuwa na vikao ambavyo hadi sasa vimeendelea kushika kasi. Alhamisi, kamati hiyo ya watu 14 ikitia saini mkataba wa makubaliano wa mazungumzo unaodokeza namna ambavyo mazungumzo hayo ya miezi miwili yataendeshwa.
We have unanimously endorsed and agreed to the framework agreement, and we are going to share it with you. The framework agreement is the basic document that defines how we operate, what we cover, and all those other issues.
Katika utangulizi wake, stakabadhi za makubaliano zinaeleza kwamba kamati hiyo ina uwezo wa kupokea ufadhili kutoka kwa serikali, wahisani pamoja na washirika, ila washirika hao hawataruhusiwa kuathiri mazungumzo hayo na kulazimika kueleza chanzo cha fedha zao. Pili, kamati hiyo imeweka kipengee cha kuzuia bunge kurekebisha makubaliano yao ili kuzuia kugeuzwa kwa makubaliano hayo. Katika muda wa mazungumzo, kamati hiyo itapokea maoni kutoka kwa umma, ikiwemo kupokea nyaraka kutoka kwa Wakenya. Hata hivyo, licha ya hatua za kutia moyo kwenye mazungumzo, suala la kuwa na mazungumzo ndani au nje ya bunge linasalia kizingiti kikuu.
We have unanimously agreed that we cannot be established or go ahead on the basis of an executive order or presidential gazettement. You will remember that the Supreme Court held in the BBI case that no amendment can be initiated at the instance of the president. And for that reason, we recognize that to the extent that some of those issues have been raised by the president in parliament and also through these talks, then we would stand in danger of negating our work.
There is a lot of hope in terms of us building consensus on the two other possible ways of constituting and formalizing this committee, that is parliamentary and extra-parliamentary. All of us recognize that it is important that all stakeholders are involved in this process, and therefore we want to exude confidence that by the end of Monday, we will have agreed on a possible mechanism of formalizing the talks, and we will announce that to the nation on Monday.
Ripoti ya mwisho ya kamati hiyo itapokezwa Rais William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga pamoja na uongozi bungeni kabla ya mapendekezo kupelekwa bungeni. Kamati maalum ya mazungumzo ya maridhiano sasa itakuwa inachukua likizo na mapumziko ya siku 3 kabla ya kurejelea mazungumzo yake Jumatatu ijayo ili kuamua kama mazungumzo haya yatafanyika ndani ya bunge ama yatafanyika nje ya bunge. Emmanuel To, KTN News, katika ukumbi wa Bomas, Nairobi.
Na asante mwenzangu Emmanuel To kwa taarifa hiyo. Na ongezeko la idadi ya watu katika kaunti